Kilio hicho kimetolewa na baadhi ya walimu wa shule ya msingi Iselamagazi na Sayu wakati wakipatiwa mbinu bora za upandaji miche ya miti na utunzaji, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndipo baadhi ya walimu wakaeleza changamoto ya mifugo kuvamia maeneo ya shule na kuharibu mazingira, huku baadhi ya wananchi wanaiba fito zilizozungushiwa miti kwa ajili ya kuni.
Mifugo inayosumbua sana sana unakuta usiku, yaani inakuwa ngumu hata ile kumkamata mtu, unakuta mifugo wamepita usiku, inakuwa ni changamoto ambayo bado inatusumbua mpaka sasa hivi, hususan kwa mifugo inayopita usiku. Sasa hao mifugo sielewa naachiwa kwa makusudi au inakuwaje?
Yaani kuna watu wanasubiri saa 7, saa 8 wanaingiza mifugo za usiku. Lakini wale wa mchana kwa kweli tumejitahidi kupambana nao na tukaweka mpango kwa habari ya kiangazi kwamba ili kupitisha hii miche ambayo sasa tumeamua tupite nayo katika kiangazi hiki, tukakubaliana kuwatoza faini.
Yaani kunakuwa hakuna ushirikiano mzuri. Yaani unaweza kukuta ng'ombe kweli wameingia, wamekula miti hata paka hata 10, 15, 20. Lakini utakapofikisha kwenye uongozi wa kijiji au huo wa kata labda kwa ajili ya ufuatiliaji, nguvu pale inakuwa ndogo.
Kufuatia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, shirika la OPE limeanza kutoa elimu mashuleni na kwenye jamii juu ya umuhimu wa kupanda miti, huku afisa misitu msaidizi halmashauri ya Shinyanga akaeleza mikakati iliyopo kukabiliana na uharibifu wa mazingira.
Tukiamini ya kwamba shule zetu hizi 8 zitakwenda kuandaa mashamba kwa kuchimba mashimo na kuweza kupanda miche hiyo kwa usahihi na kuweza kuihudumia kwa usahihi. Miti ndiyo inayotumia hewa ya ukaa. Kwa hiyo tunahitaji kupunguza hewa ya ukaa kwa ajili ya kupunguza athari hizi. Kwa maana tunaona joto linapanda, mvua zinachelewa, na saa zingine pia mvua zinakuja kwa wingi sana.
Majanga ya uharibifu wa mazingira tutaweza kukabiliana na upungufu wa mvua. Mvua tunaamini kwamba zinaweza zikaongezeka. Kwa sasa tuna tatizo la ukame sana, lakini mimi na wewe tukishirikiana kwa njia moja au nyingine kutunza mazingira, kupanda miti.
Nao baadhi ya wanafunzi wakaeleza namna wanavyoshiriki kutunza mazingira shuleni.
Uelewa mdogo kwa wanajamii. Kuna wanajamii wengine, sisi tunapoweka uzio wa zile fito, wenyewe wanakuja katika eneo la shule na kutoa zile fito kutumia kama kuni.
Naiomba serikali itujengee uzio kuizunguka shule yetu ili mifugo isiingie katika eneo la shule kuharibu mazingira na miti tuliyoipanda shuleni kwetu.
Kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.